Ya Mikumi na kuandika historia. Kwanza tushukuru sana vyombo vya habari ikiwemo Azam TV, Azam Media, waandishi wa habari, siwezi nikataja vyombo vyenu kimoja kimoja, lakini mkubali shukrani zetu kwa niaba ya klabu ya Simba, matawi yetu ya Simba ya Dar es Salaam, Morogoro, najua kuna wengine wametoka kwenye mikoa mingi. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Jamani, sisi wote tuko wapi hapa? Mikumi. Naomba nizindue, alafu nitakipa mashine ya kuzungumza mzee wa ubaya zaidi. Kwa Sandaland, kwa kuwa wewe ndio kit supplier wa mwaka, naomba sasa uanze kutoa jezi ya kwanza, mkabidhi mzee Dalali na watu waione. Muda umefika. Tafadhali naomba iwe, naomba hapana, naomba iwe hapa pa mzee Dalali. Kamata jezi ya kwanza. Hapana, mzee Dalali naomba Ahmed, naomba nisaidie. Ahmed, naomba ushike Ahmed Sandaland. Jamani, uzi mwekundu huu hapa. Uzi mwekundu huu hapa. Yeah. Sawa jamani, sawa.
Naam, ni uzinduzi wa jezi ndivyo unavyofanyika.
Huu ni mwekundu,
Hiyo ndio jezi mpya ya klabu ya Simba na hiyo ni jezi nyekundu na sasa ni uzi wa mweupe.
uzi wa bluu.
Uzi mweupe huo hapo unazinduliwa na mzee Dalali, mwenyekiti wa klabu ya Simba wa Sandaland.
Ni jezi ya Simba Sports Club ya msimu wa 2025 akizindua kutoka hapa mbuga ya wanyama Mikumi.
Na sasa hiyo ni jezi nyeupe ya msimu mwaka 2024 2025.
Mikumi hifadhi maalum kabisa kwa ajili ya wanyama. Imekuwa ni fahari kubwa sana na ni jezi nzuri, na sasa nazinduliwa jezi nyeupe ambayo jezi kwenda kutumika hii ni jezi ya away.
Tazama unavyoona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda hapa ni Mikumi hapa, na kwa jinsi ambavyo naona uzinduzi huu unafanyika. Jezi nyeupe, hiyo ni jezi nyingine namba ya pili, ni nyekundu na nyeupe tayari, bado jezi nyeupe.
Nadhani wote tumeziona.
Mashabiki ni wengi sana ambao wenye shauku ya kutaka kujua namna gani ambavyo jezi zipo msimu huu, lakini wameziona.
Sawa jamani. Haya, tunamaliza
Na jezi ya mwisho ni jezi ya blue. Jezi ya blue ndio hivyo hapo inavyotolewa na CEO wa klabu ya Simba akimkabidhi Hassan Dalali
jezi ya tatu.
Ndio amezindua jezi hii kwa kumkabidhi Hassan Dalali ambaye pia mwenyekiti wa Simba Sports Club mstaafu, maanake yeye aliongoza jahazi hili muda mrefu, lakini pia anachukulia kede wa kede katika mafanikio ya soka la Tanzania, hususan ndani ya Simba
ambaye amehusika kwenye uzinduzi. Na jezi hiyo ndio jezi nyeupe, jezi ya blue ni jezi ya tatu. Mbiti hapa ndio ambayo inazotolewa muda huu. Kwa sasa unavyotazama hapo, uzi wa blue umekaa vizuri kabisa, una nembo ya Simba lakini una Mo Kola
Sawa
Sports Club
Mo Sports
jamani.
kwa mkoa wa Morogoro, na anazindua jezi hii.
MBet wadhamini wakuu wa klabu ya Simba. Jezi ya blue ndio hiyo hapo katikati kabisa muundo hapo, unaona kuna mabadiliko kidogo, lakini kwa sasa jezi inaonekana kuwa nzuri, jezi ambayo imesimama, uzi umetulia, iliyozinduliwa mbele ya umati wa mashabiki wengi sana.
Away.
Na kinachotokea hapo sasa ni zoezi la picha linapigwa, namna ambavyo jezi zinaonekana kwenye muonekano mpya kabisa wa msimu mpya wa 2024 2025.
Sawa jamani.
Ni ndani ya mbuga ya wanyama Mikumi.
Hizi hapa.